Kanisa lipo kwa ajili ya kuwabariki watu, lakini lazima utambue kanuni za baraka uweze kubarikiwa. Usipojua kanuni za baraka, utaingia kanisani na kutoka na usione baraka ya aina yoyote. Usilaumu kanisa. Si kanisa ndiyo lina shida. Lenye shida ni wewe ambaye hautambui kanuni kwa ajili ya kanisa. Na ndio maana nitafundisha vitu vingi kwa habari ya kupanda mbegu. Utaanza kuelewa kwamba makosa ni ya kwako wewe, makosa sio ya kanisa. Maana kanisa ni shamba kubwa ambalo linabeba kila aina ya mbegu ili uweze kuvunia. Lazima utambue unapoenda kanisani, elewa kwamba ninaenda kwenye shamba ambalo limebeba mavuno mengi. Nachotakiwa ili nilete mabadiliko kwenye maisha yangu, lazima niende na mbegu. Usije kanisani bila mbegu. Na ndio maana kibiblia tunaambiwa kwamba usije nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Usije nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Ina maana sana. Maana yake ni kwamba hautaona faida ya kanisa kama hauna mbegu ambazo unazozipanda ndani ya kanisa. Maisha yako ili yaweze kuleta neema na baraka, angalia jinsi ambavyo unavyopanda. Hakuna ukombozi utakaouona kwenye maisha kama huna mbegu unazipanda kanisani. Watu wengi wanalia ugumu wa kanisa na ni watoto wa Mungu, lakini Mungu akiangalia hana alichokipanda kwake. Akiangalia hata sadaka ya 100 hana. Mtu wa Mungu, kama hauliwazii hili kwa ajili ya maisha yako, wapi, let me tell you this, wapi ambako wewe unahisi kwamba ndiko mahali ambako utaweza kukutana na Mungu ili Mungu afanye kitu kwenye maisha yako kama si kanisa? Fungua akili yako utambue kiroho umuhimu wa kanisa na faida ya kanisa na jinsi ambavyo kwa nini kanisa lipo hapa duniani. Lazima utambue hicho kitu kiroho, usikitambue kimwili. Ukitambua kimwili utaiona kanisa kama kawaida, kama shughuli fulani ambayo unajiendea tu. Lazima ufunguke sana, utambue kanisa kiroho ni nini. This is your opportunity. Hii ni fursa ya maisha yako wewe, ili usife njaa kesho, ili usiteseke kesho, ili usihangaike kesho. Mungu ameona vyema akushushie mbingu yake ndogo ambaye ije hapa duniani kama sehemu ya shamba yake, ili iwe sababu ya kukuvunia wewe mafanikio kila wakati na kila siku. Hii ni upendeleo wa kimungu kwetu, ametuletea shamba hapa. Ni wewe unavyokuja shambani, unavyokuja kanisani, what do you see about it? Unaionaje kanisa? Unaiangalia kwa macho gani? Ndio maana watu they are playing about church. Ndio maana unacheza, unaona kawaida. Yaani unahisi ni mahali pa show, unahisi ni mahali pa kujiburudisha, unahisi ni mahali pa kuonekana, wa kuone amevaa vile, umeona yule amefanya hivyo. It's not like that. Kanisa that ndio sehemu ya fursa ya Mkristo ili kubadilisha maisha yake. Duniani hapa watu walio na mashamba ni watu ambao hawaishi maisha ya kawaida. Walio na mashamba hubadilisha maisha yao. Hakuna maana mashamba ya maeka aishi kawaida, hawezi kukosa chakula ndani. Watu wa Mungu, funguka akili yako, uione kanisa kama ni sehemu ya fursa ya maisha yako, usichukulie kawaida. Ndio maana kila mmoja akija kanisani, jamani, tutoe udini. Mimi naenda kanisani ni siku nikifa nizikwe. Hapana. Hapana, eti ili nizikwe. Unajua watu wa dini. Sasa nikifa ndazikwa na dini gani? Church is not like that. Hizo ni dini. Church is opportunity. Mgeukie jamaa yako mwambie kanisa ni fursa yako. Mshike mkono ndugu uliye naye hapo. Mwambie kanisa ni fursa yako wewe ya Mungu kubadilisha maisha yako. Ongea vyote nilivyokuambia. Mwambie kanisa ni fursa ya Mungu Kubadilisha maisha yako. Angalau wanampigia si makofi wawili watatu, wanapigia si makofi. Ambao wanaweza kuelewa aongeze makofi zaidi ya pale. Mpe Yesu shukrani nzuri ya makofi, utaanza kubarikiwa. Mshike tena mkono, mwambie kanisa ni fursa ambaye Mungu ameiachilia kwako ili iweze kubadilisha maisha yako. Wewe unaichukulia ni sehemu gani? Sehemu ya umbea, sehemu ya uni, sehemu ya kuja kufanya mambo yako, sehemu uje uongee umbea hapa, sehemu uje uka. Yani ndo hicho ndo angalia. Sasa kama ni fursa, mgeukie tena safari ya pili, mwambie hivi, aina gani za mbegu ambazo unahisi ziko kwenye shamba hili hapa kwako? Mgeukie tu mwambie aina gani za mbegu unahisi unazo hapa. Mwambie aina gani za mbegu. Ni fursa, hii ni shamba ambalo Mungu amelileta hapa kwako ili ainue maisha yako, abadilishe maisha yako. Sasa wewe ni hekima yako na akili yako ya kuanza kujua ya kwamba hii ni shamba, lazima nipande sana. Una aina gani ya mbegu? Mbegu ulizonazo ni mbegu za kuvunja mioyo watu, ni mbegu za uongo, ni mbegu za aina ya ndio ulizonazo, zitakuvunia. Hakuna mtu yeyote ambaye ameconcentrate vizuri kwenye kanisa kwa usahihi, kanisa lisimbariki. Kuinuka kwenye maisha ya mtu inategemea na yeye na Mungu. Mwanzo ile sura ya 47. Mwanzo ile sura ya 47. Mwanzo ile sura ya 47 na ule mstari wa 19. Mwanzo 47 na ule mstari wa 19. Hebu naomba tuanze 18. Pastor Neema, una kalamu? Una nini? Tuna mstari wa 18. Na mwaka ule
Anza 47
47, anza mstari wa 18.
mstari. Na mwaka ule ulipokwisha, wakamjia mwaka wa pili, wakamwambia, hatumfichi bwana wetu ya kwamba fedha zetu zimekwisha, na makundi ya wanyama ni mali ya bwana wetu.
Ndio.
Hakikusalia kitu mbele ya bwana wetu, ila miili yetu na nchi zetu. Kwa nini tufe mbele ya macho yako,
Kwa nini tufe mbele ya macho yako, sisi na nchi yetu?
sisi na nchi yetu? Utununue sisi na nchi yetu kwa chakula, na sisi na nchi yetu tutakuwa watumwa wa Farao. Kisha utupe mbegu
Kisha utupe mbegu,
tuishi, wala tusife,
kisha utupe mbegu tuishi wala tusife,
wala nchi yetu isipotee.
wala nchi yetu isipotee. Pasa ishia kwanza hapo. Nia hawa watu wanaenda kwa Farao, wanamuomba kulingana na mazingira ama kipindi cha maisha ambao walionayo. Wanaona watakufa wao na watoto wao, watakufa na wake zao, watakufa na ume zao, watakufa na nchi yao itapotea. Chanzo kikubwa ni nini? Hawana mbegu. Angalia Biblia yako vizuri mama. Hawa watu walikuwa hawana mbegu, hawakupanda mbegu katika nchi. Maisha yao yamebadilika. Hali ya hewa kwao ni mbaya. Wanaona ni umauti. Kitu yaani mambo ni magumu, maisha ni magumu. Sababu ni nini? Hawana mbegu.
Farao, please naomba tupe mbegu ya kupanda, ni heri tununue tu watumwa wako, tusije tukafa na nchi yetu ikaharibikiwa. Chanzo ni nini? Hawana mbegu. Mbegu hawana, hawakupanda mwaka huu, maisha yamebadilika kwao. Hautaweza kubadilisha maisha yako huu mwaka kama haujaelewa kanuni ya kupanda. Funguka akili zako, elewa kanuni ya kupanda. Nchi yako isije ikachukuliwa, maisha yako ama ardhi ya kwako ama yani nyumbani kwako pasije kuonekana pafaya, pana kitu chochote. Wanamlilia Farao, tunaomba utupe mbegu. Siri ya maisha ya mtu kuendelea, kusogea, kuwa mkubwa, kuongezeka, kwenda zaidi ni mtu ambaye ana mbegu na anajua siri ya kupanda. Hawa watu walikuwa wana mbegu na walikuwa hawakupanda chochote, maisha yao yameharibika. Unapokuja kanisani hapa, maana ni mahali penye fursa kwako, lazima jua kwamba naenda kwenye shamba, lazima nipande. Kila siku unapopata fursa ya kuhudhuria ibada, lazima beba mbegu yako. Hakuna asiyekosa mbegu. Mungu umbariki kila mtu mbegu. Unategemea unaipanda wapi? Tulifungua Wakorintho ngapi ngapi ya mpae mbegu ya kupanda. Fungua hapo pastor. Kila mtu, hakuna asiyekosa mbegu. Angalia wewe unapoipata mbegu unaipanda wapi? Mabadiliko ya huu mwaka juu ya maisha yetu ni jinsi ambavyo utalitii neno na kulibeba neno na ukazingatia sheria ya upandaji. Mshike mwenzio mkono, mtikise hivi. Mwambie beba, zingatia kanuni ya huu mwaka wa upandaji.
Wakorintho wa pili.
Mtikise, hebu mtikise, mshike, mtikise. Mwambie huu mwaka zingatia kanuni ya upandaji, ndio mwaka ambao utaleta mabadiliko kwako. Hebu soma pasa haraka hapo.
Wakorintho wa pili sura ya 9 kuanzia mstari ule wa 10.
Ndio. Ndio.
Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda
Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda
na mkate uwe chakula,
na mkate uwe chakula.
atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha.
Hebu irudie.
Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu.
Naye atayaongeza mazao. Atayaongeza yeye ampaye mbegu ya kupanda. Mungu amempa kila mtu. Mungu anampa kila mtu mbegu. Hakuna asiyekuwa na mbegu. Mungu anampa kila mtu mbegu. Huyu ni wewe unapoileta kanisani, unaipanda ama unafanyaje? Hakuna asiyekosa mbegu. Nilisema hivi, sadaka yako yoyote ulionayo ilete kama mbegu. Maana yangu ni kwamba Mungu atamani ufe kimaisha. Mungu atamani uharibikiwe kimaisha. Mungu akikupa 2000, anataka hiyo 2000 usiile yote. Ukiila yote utaharibikiwa kesho. Anataka uitambue ndani ya 2000 usikose kupanda mbegu kwa Mungu. Nilisema hivi, sadaka sio idadi ya namba ya pesa. Nisikilize kwa makini sana. Sadaka sio idadi ya namba ya pesa. Sadaka ni moyo ambao unafahamu hichi nilichokibeba ndicho nilicho nacho. Sadaka sio shilingi 50, sadaka sio 2000, sadaka sio 50,000, sadaka sio 300,000. Sadaka ni wewe ambaye unajua moyo wangu mimi namtolea Mungu 10,000. Kwa uwezo ulionao una uwezo wa kuleta mbegu ya 10,000 kama sadaka kwenye madhabahu. Mungu aangalii unachokitoa. Mungu anaangalia moyo uliotoa na kile ambacho umebakiza. Ndo kanuni za Mungu. Unisikilize kwa makini sana.
Mungu huwa anaangalia moyo uliyetoa hiyo sadaka, alafu namba mbili anaangalia ulichokibakiza pale ulikotoa, alafu anapima mbegu hii alivyoipanda inatakiwa imvunie kiasi gani. Kwa hiyo Mungu aangalie unavyokuja, aangalie hela yako. Anaangalia huo moyo ambao umekuja shambani na umekuja umepanda hichi kitu. Mungu akiona, anaangalia amebakiza shilingi ngapi. Nifungulie hata kunifungulia habari ya ule mjane aliyetoa vijisenti viwili. Tafuta hapa andiko Luka sijui ngapi. Naomba nitafute hapo haraka pastor. Fika tu tuokosoma Biblia, tafuta hapo. Akatoa vijisenti. Tafuta hapo, tafuta hapo haraka. Tafuta hapo haraka. Nataka mtu mmoja aelewe hapo kwamba Mungu aangalii unachotoa. Hebu nipe hela yoyote ulionayo mfukoni. Hii hela Damas ulionayo mfukoni, hii ni mbegu Mungu amekupa. Na umefaulu kuija nayo kwenye shamba. Hii 2000 ni mbegu. Na umefaulu kuja nayo shambani. Kila mmoja kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho kuna mbegu anayo mfukoni. Hii ni mbegu. Nataka mtu anisikie, nataka nifundishe mtu anielewe. Hii mbegu hii ukiamua kuila utaila na itaisha. Sema amen. Hivi kuna mtu ananielewa? Yaani ukiamua tu kuila, uende ukanunue maji ama ukanunue chipsi, nenda ukaile na itaisha. Ukiamua kuipanda itazaa zaidi ya hii. Wangapi wanaamini? Ubarikiwe ule, mpigie Yesu makofi. Hivi unaelewa nilivyoongea? Hii hapa ni 2000, ni mbegu umepewa hii. Yeye ampae mbegu mwenye kufanyaje? Mwenye kupanda. Hii ni mbegu umepewa. Maamuzi yako kwako, uipande ama uile. Ukiamua kuila utaila na itapotea. Ndio wale tulisema wanaikula mbegu. Kuna mtu umaskini wake leo na ziki yake leo si kwamba hapati mbegu. Chanzo cha ugumu wa maisha yake ni mtu anayekula mbegu. Ndio ugumu ambao tuko nao leo walokole wengi. Si kwamba Mungu hayupo kwa ajili yake. Yeye ampae mbegu mwenye kufanyaje? Mwenye kupanda. Sababu kubwa amzidishe. Ukipewa mfano nimebakiza 200. Nani mwenye 200? Unanipa mbegu nyingine hii baba. Na hii hapa. Barikiwe sana. Ziko mbegu hapa. Hapa kuna mbegu ya shilingi ngapi? Hapa kuna mbegu ya shilingi ngapi? 5,000. Hapa kuna mbegu ya shilingi ngapi? 2,000. Natamani mbegu ya 1,000 na mbegu ya 500 na 200. Nipe zile bana. Pele 500 bana. Hii ni mbegu ya 200. Nikafikiri na 100 ama 50. Ushapata? Yes, subiri. Hii ni mbegu ya shilingi ngapi? Amen. Hapa hizi ni mbegu umepewa, Mungu amekupa. Hakuna asiyekosa. Ukiona mtu atoi hapa ni mbegu, si kwamba eti ni kwa sababu hana. Tuko pamoja? Si kwamba ni kwa sababu hana, ni kwa sababu hajajua ufahamu wa siri juu ya kanisa. Hajajua opportunity ya kanisa. Si kwamba hana mbegu. Hebu niulize swali, wangapi asubuhi mmekuja mmekunywa chai? Usijibu.
Jana wangapi wameshinda njaa na wakalala njaa? Walishinda njaa na wakalala njaa ni wangapi? Si mnijibu. Kumbe wote mmekula. Wote mlikula. Hivyo una habari, nikianza kupita hapa kuuliza wangapi mmetoa sadaka, tutawapata ambao hawakutoa. Unafahamu hivyo? Nikianza tu kupita hapa kwa moja moja kuuliza ulitoa sadaka? Ulitoa sadaka? Kuna wengine kwambia mimi sijatoa, sijatoa, sijatoa. Muulize jana, ama ukitoka hapa leo utashinda na kulala bila kula? Ukitoka hapa pita kwa mkweli, utashinda na kulala bila kula? Si utakula tu. Na maana kwa vyovyote vile utatafuta chakula ule. Si ndio maana yake? Kwa gharama yoyote. Sasa unapokuja kanisani, mahali pa kukuzidisha, mahali ambako Mungu amepaweka ili akuzidishe usikose mbegu mwaka kesho. Je, unakujaga na mbegu? Wewe unakuja kanisani kufanyaje ili uabudu? Kwa nini hauji kanisani ufahamu kwamba ni eneo la kufungua na kubadilisha maisha yako? Hivi wangapi wamelima mwaka huu? Mimi nimelima. Kweli nimelima guys mahindi. Na nilikuwa na mhoji mama maswali. Hivi ya mahindi yetu tumepata debe moja. Akaambia debe moja tumepata zaidi debe moja. Nikamuuliza hivi kweli tumepata gunia? Akaambia tumegunia itaenda. Lakini akanijibu hivi, sasa hata ukipata debe mbili, kwani ulipanda nini? Si ulipanda kitu hivi. Unasikia swali hivyo nijibu? Kwa umepanda, si umepanda tu hivi, angalau ulitotupanda, angalia ulitotupanda leo hii una magunia matatu. Angalau ulitotupanda leo hii madebe ambayo tunaanza kuyahesabu hapa ni zaidi ya 3, zaidi ya 4. Lakini umepanda tu ngapi? Tudogo. Kuna mtu ananielewa? Nini? Aliyepanda amevuniwa. Ukiwa una 200 lakini maisha yako unahitaji hata 2000 ili ule, unahitaji 10,000 ule, usichukue 200 ukanunua pipi. Njoo uipande kanisani. Kama do you have a faith, una imani na kanisa ni kama mbegu, njoo uipande kanisani. Chukua 200 yako, mwambie Baba, sina hela hata watoto wangu shule leo, sina hela hata watoto wangu kula, lakini hela iliyobaki nayo kama mbegu ni 200, na ileta kwako. Tena unapoileta 200 usije ukaogopa ogopa. Wengine mnakuwa msiogope ogope. Ndio hela ulionayo moyoni mwako, ndio hela ulionayo mfukoni mwako. Na Mungu achunguzaye moyo anaiona. Ananielewa sema amen. Anapoielewa ni mbegu, njoo fika pale madhabahuni ipande. Baba, nahitaji hela ya chakula. Ukipanda 200 leo, ukipanda 200 kesho, ukipanda 200 kesho kutwa, ndio ulionayo. Kwa Mungu 100 ni 1000. 1000 kwa Mungu ni 10,000. 10,000 kwa Mungu ni 100,000. 100,000 kwa Mungu ni 1,000,000. 1,000,000 kwa Mungu ni 10,000,000. 10,000,000 kwa Mungu ni 100,000,000. Unaona mbegu za Mungu zilivyo. 100,000,000 kwa Mungu ni milioni ngapi? Ni 1,000,000,000, si ndio hivyo? Kwa hiyo unapopanda shilingi ambayo ni 1000 yako, elewa bila shaka. Sikiliza sasa nikwambie faida ya sadaka. Ama kabla sijaendelea, umuhimu wa sadaka kwa hivi. Sadaka ndio inafunguaga mioyo ya watu ili wakufadhili wewe. Sadaka ndiyo ambayo Mungu huitumia kufungua watu mioyo ili watende kwa ajili yako. Sadaka ndio inamfanya mtu asikose chakula, ndio inakufunguliaga malango ya watu angalau waoneshe chochote, wakutumie chochote. Sikiliza, leo hii una ndugu wana hela, leo hii una mjomba na hela, ukimwomba hela hakupi.
Fursa kufuatia 2000. Hautalala njaa kwa sababu kuna mbegu imepandwa kwenye madhabahu. Ndio Mungu anaisemesha ile mbegu yako, asemeshe watu angalau wakufadhili wewe, usilale njaa na watoto wako. Hataki ulale njaa, hataki uharibikiwe. Sasa inatembea kwa degree ya viwango vya maisha yako wewe. Sasa wewe haupandi mbegu kwa ajili ya kula. Kuna wakulima wamepanda ili apate debe mbili ya unga ya kula, na kuna waliyepanda ili iwe biashara. Hivi naeleweka? Kuna ambaye amepanda leo, amepanda mpunga ili auze, na kuna aliyepanda ili apate angalau chakula. Hatutazidiana mapando yetu. Mimi nikitaka nipande ili nikuze maisha yangu, nipate hela ya kunipeleka mbali, sitapanda 200, nitapanda zaidi ili Mungu afungue milango zaidi, nipate fursa zaidi, maisha yangu yasonge mbele. Mungu haziakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Huu ni mwaka wa upandaji wa mbegu. Usikose mbegu sadaka kwenye nyumba ya Mungu. Even hata 200 ni mbegu yako. Naongea na watu, naongea na kanisa. Una mbegu? Mbegu unayo? Haleluya. Hebu isome haraka. Hebu soma Luka. Wagawie watu mbegu zao.
Luka 21.
Isome.
Kuanzia mstari wa kwanza.
Inasemaje?
Akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamwona mjane mmoja maskini.
Ama mtu wa Mungu ameipanda kwenye madhabahu. Uko ameipanda? Hii acha taipanda. Soma haraka, soma.
Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini, ametia zaidi kuliko wote, maana hao wote waliotia sadakani,
Hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote, kuliko
maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi,
maana hao wote wametia sadakani katika mali iliyowazidi.
Bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo.
Unaona? Bali huyu katika umaskini wake ametia vyote. Huyu katika umasikini wake. Kuna nani maskini hapa? Huyu ni mwanamke mjane, hana mme, mme amekufa, yuko peke yake. Lakini nimefika kwa habari ya kupanda, akasema hii senti niliyo nayo nitapanda, ni heri nife, sina nyingine. Lakini na hii hana mtu wa kumsaidia hela, lakini ni mjane, hana chochote, lakini ana mbegu. Ndio sheria ya Mungu. Mungu ili akubariki, he must ask you, what do you have? Mgeukie mwenzio mwambie hivi, Mungu ili akubariki lazima kuulize una nini? Una nini? Mwambie mwenzio una nini? Sasa how comes can you come here? Nina nini? Lazima Mungu akuulize una nini? Ulichonacho ndo anaanzia muujiza hapo.
Amen.
Siongeze makofi, nataka ujue namna ulichonacho. Angalia kanuni. Mama mmoja alikuwa na madeni, tena madeni mengi sana, mpaka aliyekuwa na mdai anataka kuchukua watoto wake aende kuwafanya kuwa watumwa. Akakutana na Nabii Elisha. Wangapi wamesoma Biblia hiyo? Alipokutana na Nabii Elisha anamuomba amsaidie ili madeni yalipwe. Nabii Elisha swali la kwanza, una nini nyumbani? Haleluya. Akamwambia nina chupa moja ya mafuta. Asingekuwa na kitu asingesaidiwa. Hiyo chupa moja ya mafuta ndo ikawa mbegu, ikazalisha madumu ya nini? Ya mafuta.
Wafalme wa Pili sura
Ikaweza kumlipia madeni yake. Angalia yule mwanamke wa Sarepta, anabakiza unga kidogo ale afe, ana unga mwingine tena. Eliya anamwambia panda kwanza kwangu nile, alafu hii ni mbegu itazaa unga Akitumia hicho kama mbegu ili akuzidishe wewe. Haleluya. Kwa nini unakuja nyumbani mwa Bwana hauna mbegu?